Hatimaye mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA imetoa taarifa kwa umma ya mwendelezo wa taarifa kuhusu kusambaa kwa picha pamoja na video inayoonyesha mwindaji akiwa na mamba aliyewindwa na kuuawa. Taarifa hiyo imetolewa Jumanne hii ambayo inasema hivi: Itakumbukwa kuwa tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2023, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA ilitoa taarifa ya awali kwa umma kuhusu swala hili na kuahidi kufanya uchunguzi zaidi. TAWA inapenda kufahamisha umma kuwa uchunguzi kuhusu swala hili umekamilika. Hivyo taarifa ifuatayo inatoa ufafanuzi kuhusu uwindaji wa mamba husika na dhana nzima ya uwindaji nchini na duniani. Shughuli za uwindaji ikiwemo wa mamba nchini zipo kisheria, zikisimamiwa na sheria za ndani na za kimataifa kupitia mkataba wa kimataifa wa biashara ya wanyamapori na mimea iliyo hatarini kutoweka, Convention on International Trade in Endangered Species of Wild Fauna and Flora, CITES. Kwa mujibu wa taratibu za mkataba wa kimataifa wa CITES, Tanzania imeruhusiwa kuwinda mamba wasiozidi 1600 kwa mwaka. Mpaka sasa jumla ya mamba 39 tu kati ya 1600 wamewindwa kutoka mgao, yani kota wa taifa wa mwaka 2023. Mamba anayeonekana kwenye picha jongefu inayosambaa aliwindwa katika kitalu cha Lake Rukwa GR kwa kibali halali namba MP-0001792 kilichoanza tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2023 hadi tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023. Mamba huyo alikuwa na urefu wa futi 16.2 sawa na sentimita 493.8, ikiwa ni juu ya kiwango cha chini cha urefu wa sentimita 300 unaohitajika kwa mujibu wa sheria. Aidha, kwa mujibu wa takwimu za taasisi ya Marekani Safari Club International SCI, mamba mrefu zaidi duniani aliwindwa nchini Ethiopia mwaka 2005 ambaye alikuwa na futi 18.7 sawa na sentimita 561. Vile vile kumbukumbu zinaonyesha uwindaji huu ulisimamiwa na askari kutoka TAWA na mwindaji bingwa kutoka kwenye kampuni iliyopewa kibali kwa mujibu wa sheria. Aidha, ada na tozo zote zinazohusiana na uwindaji wa mamba zililipwa kwa kuzingatia sheria na kanuni zinazosimamia uwindaji hapa nchini. Wakati uwindaji ukifanyika, askari anayesimamia uwindaji huhakikisha uwindaji unafanyika kwa kuzingatia sheria na kulinda usalama wa wageni wa uwindaji na watu walioambatana nao. Hivyo taratibu zote hizi za kisheria zilizingatiwa na hakuna utaratibu uliokiukwa. Kwa taarifa hii, umma unahakikishiwa kuwa uwindaji wa wanyamapori nchini unazingatia sheria na taratibu za ndani ya nchi na zile za kimataifa, na mamlaka inawatoa hofu kuwa taratibu hizi zinasimamiwa ipasavyo, na pale panapotokea ukiukwaji, hatua stahiki huchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Mamlaka inawashukuru Watanzania wote waliopaza sauti zao wakionyesha utayari wa kulinda rasilimali zetu na kutaka kujiridhisha kuhusu uhalali wa uwindaji husika. Sasa taarifa ndio hiyo ya TAWA. Mtazamo wako ni upi? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.